Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena siku njema ya leo dimanche le 28 Desembre 2025, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za siku ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea siku ya leo, tutawapeleka kwenye uwanja wa vita mu territoire ya Uvira kwenye FARDC na Wazalendo wanaendelea na operasio za kukomboa mji wa Uvira. Mapigano makali yanaripotiwa ndani ya Haut Plateau na Moyen Plateau ya nani ya territoire ya Uvira kwenye maeneo ya Kigongo, Kashombe, Luhanga kabisa. Ni kivumbi na jasho, na hapa ni maeneo ambayo yako karibu na mji wa Uvira. FARDC na Wazalendo wanaendelea kusonga mbele. Upande mwingine tutawapeleka Lubero kwenye kulifanyika maandamano siku ya jana, maandamano ya kupinga mauaji na mashambulizi ambayo ADF inaendelea kuyafanya dhidi ya raia, na tumewaletea habari mingi tena mbichi kama kawaida. Unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabone, mukumbuke kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Muendelee kujiunga nasi na channel yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Mujiunge nasi kupitia linki ambayo iko hapo chini ya titre pale mu description kuko linki yetu, mujiunge nasi kupitia linki hiyo pale, mtakuwa napata habari zetu zote kabisa kwa wakati. Habari zetu mbichi za siku ya leo tutazianzia ndani ya teritwari ya Uvira kwenye mapigano yanaendelea kati ya FARDC na Wazalendo na waasi wa AFC M23. Na hii siku ya leo ni siku ya nne mfululizo na wako napigana FARDC na Wazalendo baada ya kurekipere Makobola ya kwanza na ya pili na maeneo yanayokuwa karibu na hapo, waliendeleaka kufanya operasio kila siku wakiwashambulia waasi wa AFC M23 wakitaka kukaribia muji wa Uvira. Na kwa sasa mapigano yanaripotiwa mu maeneo ya Kigongo, Kashombe, Luhanga, kilomita 10 na muji wa Uvira. Unasikia ya kwamba ni karibu kabisa, kilomita 10 haiko mbali. Hapo njo kwenye mapigano yanaripotiwa kwa sasa. Mapigano ambayo yanaendelea siku ya leo yalianza jioni ya jana kuanzia 16h ndipo Wazalendo na FARDC waliatake position za AFC M23 pale Kigogo, maeneo hayo ya Kashombe, Luhanga. Milipuko ya silaha nzito na nyepesi ikaanza papo hapo. Wakati ilifika saa za saa 4 saa 5, hali ikarejea kuwa ya utulivu. Asubuhi ya leo mapema 6h tena mambo yakaharibika. FARDC na Wazalendo wakatake upya position za AFC M23 ndani ya eneo hizo za Kigongo, tuzo Kashombe na Luhanga kwenye mapigano mpaka kwa sasa yanaendelea. Jioni ya jana wakati AFC M23 ilikuwa atake pale mo position zao kwenye vilima hivyo vya ng'ambo za Kigongo pale ni mwae plateau ya Uvira kwenye route nationale numero 5 inayo toka maeneo ya Kalundu kuelekea huko maeneo ya Makobola. Nadhani ya kwamba wanaojua hapo tuko naindana tano kwa tano pale njo kwenye wako napigania. Na jioni ya jana wakati mapigano yalikuwa yamezuka upya huko, waasi wa AFC M23 nao walirenforce. Vyanzo vyetu kutoka mjini Uvira vinatuambia kwamba ilikuwa saa za saa 12 ndipo waliona gari za kujaa wanajeshi wa AFC M23 zikielekea kuporo ya Kalundu wakishuka huko maeneo ya Kigongo kwenye walikuwa wakipigania. Wakati walirenforce mji wa Uvira ulibakia ndani wanajeshi wachache mpaka kwa sasa. Vyanzo vyetu kutoka mjini Uvira wanasema kwamba ni wanajeshi wachache wa AFC M23 ambao wako hapo, wengine wote walishuka kufro kwenye wako wanapigana na FARDC pamoja na Wazalendo.
Na huko maeneo ya Kigongo pale ndani ya Kashombe Luhanga, mapigano yanaendelea kukamata hatua nyingine, wote kabisa wako na pigana FARDC na wazalendo wako mo contre-offensive pale. Vyanzo vyetu kutoka hapo vinatuambia kwamba wazalendo na FARDC wako natumikisha hata mabateau de guerre pale mu lac Tanganyika wakicibler, yani kubombarder maposition za AFC M23 kuanzia pale Kigogo na pale iko dernière verrou ya AFC M23. Kwa sasa mjini Uvira hakuna force yoyote ya AFC M23 ambayo ingali pale, wote walielekea Kigongo, Kashombe, Luhanga. Donc pale njo kwenye front iko, wakati wanaweza kuwafukuza hapo, wakati tu FARDC na wazalendo wanaweza kuwazidi nguvu, wanawapiga pale, AFC M23 ni kurudia nyuma mpaka Kiliba, kwa sababu nguvu ambazo walikuwa nazo pale Uvira zote ziko pale kufront, wakapigwa pale ni njia moja na mji wa Uvira wanauacha, wanarudia nyuma pale Kigongo njo kwenye nguvu ziko pour le moment, wakati wanaweza wakashindwa pale na muji wa Uvira watauacha, kwa sababu hakuna ingine force ambayo wako nayo hapo, wote wako kufront, wako na pigana. Na hiyo ndiyo hali halisi kwa sasa maeneo hayo, mapigano yanaendelea huko mjini Uvira, hali ni ya utulivu. Mapigano yanasikika tu maeneo hayo ya Kigongo, mais mjini Uvira hakuna mabombardement ambayo yako nafika pale kama juzi. Juzi njo mjini Uvira kulikwaka mabombardement za hapa na pale, ndege Sukhoi zilikuwa zikibombarder manani mabateau de guerre zao, mnajua hayo. Mais pour le moment mjini Uvira kwa sasa hali ni ya utulivu, wanasikia tu mashambulizi pale maeneo ya Kigogo mu kilomita 10 na pale na hali ndiyo hiyo kwa sasa, mapigano yanaendelea kati ya pande mbili. Wakati kutakuwa changement pale kufront, tutakuja kuwaambia kabisa. Kama kawaida, restez connectés, mujiabonner nasi ili kukuwa napata habari zetu zote wakati tunazitia kumedia. Tuendelee na habari zetu. Baada ya habari kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba ndege ya kivita ya FARDC Sukhoi ilishambuliwa na waasi wa AFC M23, jeshi la Congo lilikuja kutangaza ya kwamba hizo ni habari za uongo, hakuna ndege ya kivita ambayo ilishambuliwaka na waasi wa AFC M23. Habari hizi zilisambaa juzi wakati ndege zilikuwa zikibombarder maposition na zile mabateau za AFC M23 mjini Uvira. Wakasema ya kwamba wakati zilikuwa zikibombarder pale, ile avion nayo waliishambulia. Kupitia video ambayo waliisambaza kwenye mitandao ya kijamii, FARDC inasema ya kwamba ile si ndege ya FARDC na wala hiyo hata si ndege bali ni réservoir ya benzine yenye avion inakuwaka nayo pale pembeni, na wanasema kwamba hiyo video hapo si mjini Uvira, ni kudanganya kabisa, ni habari ambazo walizifonde wakiwa wanataka kudanganya watu ya kwamba ndege ya FARDC ilishambuliwa. FARDC inasema ya kwamba kuna ndege yao ambayo ilishambuliwa. Hayo yalisemwa na Lieutenant Mbuyi Kalonji Ligani, porte-parole wa Opération Sokola 2 Sud-Kivu, baada ya siku moja tu na habari hizo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba ndege ya kivita FARDC ilishambuliwa. Tuendelee na taarifa zetu. Siku ya jana pia FARDC ilitangaza ya kwamba wanajeshi wa généraux wa FARDC ambao wanafungwa, wale wote ambao gouvernement ya Congo iliwakamataka ikawafunga, hao wote walikuwa wakitumikishwa na Rwanda. Porte-parole wa FARDC Sylvain Ekenge ndiye ambaye alitangaza hayo siku ya jana akiwa kwenye RTNC, ndipo alisema kwamba wanajeshi wa officiers wa FARDC, wale wa généraux wa FARDC ambao walifungwaka wote walikuwaka wakitumikishwa na Rwanda ndani ya vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo, ndipo waliwakamataka wakawafunga ili kuweza kugagner vita vinavyoendelea. Na mnajua ya kwamba wengi wa généraux wa FARDC kwa sasa wanafungiwa, wengi kabisa wanafungiwa, na wanaofungwa ni wale ambao walikuwaka mu maopération sana Munani mu Nord Kivu na Sud Kivu wakati vita vilikuwa vikiendelea kuanzia mwaka wa 2021 kwenye AFC M23 ilirudiaka kupigana kuanzia Bunagana. Wengi wa wajenero ambao walikuwa kama vita kuanzia huko kwa sasa wote wanafungwa. FARDC inasema kwamba hao walikuwa wakisaidiana na nchi ya Rwanda ndani ya vita hivyo, kitu ambacho kilikuwa kikiacha FARDC inashindwa kufro. Tuendelee na taarifa zetu, tuwapeleke ndani ya Lubero kwenye maandamano yalifanyika siku ya jana wakipinga mauaji ya ADF. Idadi ya watu wa Kirumba katika sehemu ya kusini ya eneo la Lubero waliandamana mitaani siku ya Jumamosi le 27 kupinga ukatili uliofanywa na waasi wa ADF dhidi ya raia katika eneo la Bapere. Kwa muongo mmoja idadi ya watu imeuawa na ADF, lakini hatujawahi kupata suluhisho kutoka Kinshasa, alilalamika rais wa asasi za kiraia ya eneo hiyo Samisa Kumi. Kulingana naye, lengo la maandamano hayo ni kutoa wito kwa jumuiya ya kitaifa na kimataifa kuchukua hatua za kurejesha amani kwa vyombo vilivyo hatarini kutoka kwa ADF. Alisema kwamba tunataka watu wa Beni na Bapere wapate usalama na kuishi kwa amani, na hii inaenea hadi mkoa wa Ituri hadi sekta ya Bapere katika eneo la Lubero, ili watu wetu waweze kuachiliwa huru baada ya kuwapoteza ndugu na dada zetu katika sehemu hii ya eneo la kitaifa. Maandamano haya yanakuja siku 9 baada ya kipimo cha usalama cha Kivu, mradi wa taasisi ya utafiti ya Ebuteli kurekodi matukio 226 ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo mwezi wa Novemba mwaka huu. Ripoti hii iliyochapishwa mnamo le 18 Desembre ilikuwa ikionyesha ongezeko kubwa la idadi ya raia waliouawa mwezi wa Novemba mwaka jana, huku vifo 289 vikilinganishwa na 205 mwezi uliopita. Kulingana na hati hii, eneo la Lubero huko Kivu Kaskazini, haswa sekta ya Bapere na utawala wa Baswagha, kwa mara nyingine tena liliibuka kama kitovu cha vurugu mwezi wa Novemba. Ripoti hiyo inasema kwamba raia 71 waliuawa wakiwemo wanawake 20 katika kipindi kinachopitiwa. ADF kwa sasa ndiyo kundi kali lenye silaha. Licha ya kutopata umaarufu mkubwa kutoka kwa vyombo vya habari, kikosi cha washirika wa kidemokrasia ADF kinasalia kuwa kundi hatari zaidi la watu wenye silaha mashariki mwa Kongo kulingana na Barometer. Wakiwa pia wakifanya kazi Ituri katika maeneo ya Mambasa na Irumu, waasi hawa wanalenga kambi za Operation Shujaa na kutoza kodi kwa wakaaji wa eneo hilo. Ripoti hiyo pia ilitaja kuhubiri ubadilishaji wa Waislamu hasa wakati wa mkutano uliofanyika le 5 Novemba katika kijiji cha Elake ndani ya eneo la Mambasa. Hapo ni kuhusu kundi la ADF ambalo linaendelea kuua raia. Wakaji wa Lubero kuanzia Kirumba walikuwa mu maandamano wakipinga kabisa mauaji ambayo ADF inaendelea kuyafanya dhidi ya population wa kule. Asante ndugu zangu, asante kabisa kwa kuwa mnaendelea kukuwa nasi ndani ya habari zetu. Hizo ndizo habari mbichi ambazo nilikuwa nimewaletea, na kwa sasa courage kabisa iko napatikana, magonjwa ishapunguka. Tutawapa habari mbichi kama kawaida. Tupatane ndani ya taarifa zetu za jioni tukiwaambia jinsi mambo iko kufro, na washukuru sana, muendelee kukuwa na siku njema na pia muendelee kucélébrer weekendi vizuri. Merci beaucoup.